Mr. Shamte.
Vipi Kipele?
Kama kawaida.
Shwari, mambo yanaendaje?
Da fresh bwana.
Sasa toka muda ule ndugu yangu.
Dai bwana fresh, nashukuru Mungu muda wewe umeniacha umeniacha.
Yaani wewe unanifananisha mimi na hao malaya yako, si ndio? Nataka hela ya chakula. Kama umeacha pesa zote ulikolala jana, sitakuelewa hata kidogo. Usinifanye mimi kama mtu wa kuku. Nitanywa leo, nitanywa kesho, siku zinasonga.
Mshika niondole kelele zako.
Yaani mwanamume mzima unamlisha mkeo kwa 2000, hata kama kila kitu kiko ndani, huwezi kulisha 2000. Kaonga wanafunzi uende jela.
Ndugu yangu. Ona mwanamke alivyo na dharau. Mimi natafuta pesa kwa shida. Alafu yeye anatupa chini, ataikumbuka hii.
Angejua maisha yalivyokuwa magumu. Mimi hapa unavyoniona 500 nyeupe sina. Afu yeye anaitupa hela kama hivyo, atakumbuka kweli? Au lete hapa nikushikie. Hii lete hapa nikushikie. Hii lete. Mimi kila siku nakwambia ndugu yangu, huyu sio mwanamke. Yeye hapo kwa mfano angekuwa yupo mteja, sio mimi rafiki yako, si ushombuka sasa hivi. Mimi na mbofu anakuja kuletea hadi hapa kazini. Anafikiria hapa lampo, hapa kazini bwana.
Kipele, sio siri huyu mwanamke ananidhalilisha. Na sina raha na hii ndoa. Kila anachokifanya kwake kibaya.
Wewe matatizo sometimes unataka mwenyewe. Yaani mimi tena hapa hadi nimechoka tena. Au basi bwana, si mke wako basi.
Yaani nachokifahamu mimi, ndoa za wazee wetu zamani ilikuwa mwanamke anakuwa chachu ya mafanikio na maendeleo ya mumewe na kumuhimiza kwenda kazini. Lakini sio kwa mke wangu mimi. Kila ninapokutana naye kaka ni malumbano. Sina raha kaka, nafanya nini kwa mwanamke?
Mimi mwenyewe sina kujua, namjua mke wako A to Z. Sometimes mwenyewe unajua mnapogombana mimi nakuwa nawaangalia tu. Na mimi nipate cha kuongea kwa mtani. Ugomvi, yani ugomvi hauishi kila siku kama kunguru na vifaranga bwana. Mambo gani hapo? Huyu achana naye, chukua mwingine.
Mke wangu, mbona umebadilika sana siku hizi?
Mke wangu, mbona umebadilika sana siku hizi? Nimekuwa mwanamume mwenzio au nimekuwa mnene sana hapo mlangoni sipiti? Yaani ukiniona nimetulia, lazima unitafute. Unanichokona kitu gani? Wewe kama unafanya mara yako, wewe fanya tu. Mke wangu, mke wangu, ama mapenzi toka lini?
So kama nafagiria haujatulia, twakiguna njia baby wai, moyo ninaumia, navumilia yote unonifanyia baby wai. Kama nafagiria haujatulia, kutwa kiguna njia baby wai, moyo ninaumia, navumilia yote unonifanyia baby wai. Wai, baby wai, wai. Mbona mapema umebadilika, unafanya mtani na
Shamte, mambo ya kujinamia mwachie Kobe atunge sheria.
Du, wewe acha tu.
Tatizo nini? Huyo huyo mkeo au kuna lingine?
Ni huyu huyu mke wangu. Unadhani nitakuwa na tatizo jingine zaidi ya huyo?
Mapacha wakibandana wanatenganishwa. Sembuse wewe na huyo mkeo anakutia mawazo. Eh? Wewe achana naye, kwani umezaliwa naye yule? Wewe mwache. Wanawake wapo wengi, kwanza kila mtu ana kaburi lake.
Kumwacha siwezi. Siwafiki ushauri wako.
Haya, shauri yako. Mimi kila siku nakwambia wewe. Huyu mwanamke anakutotia mawazo wewe, achana naye. Mambo ya kung'ang'ania vitu siku utakuja kufa bure kwa mawazo. Kwa sababu mwanamke yule anakuendesha kama pasi, nenda rudi, nenda rudi. Na wewe unakubali tu.
Ukiwa nyumbani mawazo, ukija kazini mawazo. Yaani upate muda yani mzuri wa kutulia, ukakaa ukatulia. Mwanamke mwenye nyama ana mwembamba kama mimi, afu wewe bado uko naye tu bwana.
Kipele, hayo matusi na kunidhalilisha.
Haya soma tusi ndugu yangu. Wewe mimi rafiki yangu, nakujua A to Z, 1 mpaka 10 nakujua. Yaani matatizo yako nayajua, ndio maana mimi nakwambia ukweli. Sitaki kabisa kukuficha. Kwa hiyo vitu vizuri mimi lazima nikushauri na kitu kibaya lazima nikukataze. Kwa hiyo wewe yule mwanamke mimi naona hakufai. Unamng'ang'ania wa nini? Kwanza sasa hivi unajua wanawake wengi wanataka kuolewa. Wanawake hapo kibao wanataka kuolewa. Kwa hiyo yule una bullshit, unachukua mwingine unatia ndani. Sio unang'ang'ania mwanamke mmoja tu, mwanamke mmoja mawazo muda wote kama roho bwana.
Sawa, nimekusikia.
Sawa sawa, nilivyokueleza yani umenielewa kwanza vizuri. Wewe fuata ushauri wangu mimi. Au sio na mambo mengi wala nini. Sasa rafiki yangu, mambo sio mengi. Si umeona kiatu changu hapa? Na hela sina, wewe mshikaji wangu. Nataka niongee ongee hapo kidogo mambo yaende.
Kipele, wewe mwenyewe kushona unajua, na ukizingatia hii ofisi yako unaweza ukafanya tu mwenyewe.
Sio kwamba nimekataa sijui, kushona najua. Ila nini kuna sehemu nilikuwa na ila hapa nimepita tu, ndio maana nimekuta hapa nimekuta umejinamia kumzidi kobe. Lakini nilikuwa napita tu yani nataka unishonee kwa sababu kuna sehemu naenda. Mimi niko lazima hata niache mguu mmoja mguu mmoja niende nao.
Basi sawa, wewe nenda, ukirudi utavikuta,
Ah, hamna shida basi ngoja niviache vyote naenda hapo pamoja narudi.
haina shida.
Ah, poa basi.